Awesu anaitumbukiza ndani kule kwa lango la timu ya Yanga inago! What a chop! Alichofanya Awesu ni kudokoa tu, enda kule Mbayuwayu anapotengeneza kiota chake kile.
Leo niko Kwerekwe Jitimai Zanzibar hapa. Naendelea kukupa vitu vya mtaani, lakini leo story ya leo iko very interested, yani ni story moja ambayo isikilize, inafurahisha, inatia huzuni. E bwana, Juma Awesu, Awesu Awesu, fundi wa mpira huyu, Mzanzibari mmoja anajua sana mpira sana, Rasta KMC, lakini kacheza Kagera Sugar, kacheza Azam, timu nyingi, anajua sana mpira huyu Awesu Awesu. Kuna stori yake moja. Awesu kacheza mpira na baba yake mzazi, yaani baba anacheza na Awesu anacheza. Unajua nini kimetokezea? Mama aliingia uwanjani kuua mechi kumchukua mwanae wakati mechi inaendelea kuchezwa. Sababu sikiliza. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu ndo mama mzaa Chema, yaani huyo Awesu Awesu nyinyi mnamfurahia, bi mkubwa sasa ndo huyu hapa. Copy, sura copyright na Awesu Awesu. Yaani hapo wewe umekosa rasta tu.
Asante, nashukuru.
Awesu Awesu rasta alikuwa anazipenda toka zamani au kubwa tena?
Alikuwa anazipenda toka zamani,
Ndio ugonjwa wake rasta.
ndo ugonjwa wake.
Haya, make tusipoteze muda. Kuna story nasikia uliingia uwanjani kumchukua mwanao. Ehe, hiyo mechi ilikopo baba mtu anacheza na mtoto mtu anacheza, lakini wako against, yani wako timu tofauti. Naomba hiyo story kidogo uisimulie, ilikuwaje na mechi ilikuwa ni ya nini?
Mechi ilikuwa wenyewe wamepanga tu, tuseme ni ya mtaani kama hivi, walooa na ambao walikuwa hawajaoa, shanifahamu. Kwa hiyo baba mtu alikuwa kwenye kundi la walooa, mtoto mtu alikuwa kwenye kundi ambalo hawajaoa. Lakini mimi nilikuwepo uwanjani kwa sababu nyumba yetu ipo chini ya uwanja wa mpira. Kwa vile na mimi kile kitu nishawahi kukijua utamu wake au raha yake, kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwa ninafanya hiyo kazi.
Ndio.
Nilikuwa nacheza netball, mimi nimecheza sana.
Basketball, netball.
Netball.
Nimekwambia nitakuja rasmi kwenye Soka Kijiweni kuongea na wewe tu dakika 30 nzima.
Sawa sawa.
Tuendelea.
Kwa hiyo ikapigwa mechi pale, baadaye na baba mtu anacheza, mtoto anacheza na baba mtu anacheza.
Na baba mtu anacheza
Kwa hiyo baadaye pale ikawa rafu kali sana. Mimi nikaamua nikatoka nje, nikaingia uwanjani, nikaenda kumtoa mtoto wangu wakati mechi inachezwa.
wakati mechi inachezwa. Kwa hiyo maana yake mama Awesu umeua mechi isichezwe.
Ndiyo niliua mechi sichezwe, kwa sababu kuua mechi tofauti na kuua mwanangu.
Sasa kwa nini wakati zile rafu zinaanza, kwa nini usiende kumuokoa mumeo, umeenda kumuokoa mtoto?
Mume wangu najua ni kwanza, yeye ni mtu mzima, anajua vipi mwenyewe vya kujiokoa. Mimi nimeenda kumuokoa mwanangu wakati yeye yule mwanangu ni mdogo.
Haujapewa lawama na mashabiki wanaoangalia mpira?
Lawama haikosekani, lazima itakuwepo. Lakini mimi sijajali lawama, sijajali nini. Mimi nimejali mtoto wangu, kwa sababu najua mwenyewe ndo taifa la kesho.
Na yeye mwenyewe Awesu alikubali kutoka katu, ulimkwida au ulimshika tu hivi unamvuta?
Nilimshika tu namvuta na akanifata.
Awesu naye mtoto wa mama, yaani umeshikwa kidogo tu Awesu unatoka nje rafiki yangu. Na bwana mkubwa mzee hakusema chochote.
Mzee aseme nini sasa?
Eh?
Aseme nini sasa mzee?
Mzee kimya anaangalia tu. Anataka kusema wewe mke wangu mwache wewe, hajasema.
Na hata kama akasema mimi nisingemsikiliza.
Wewe ushavurugwa na mwanao.
Nishavurugwa na mwanangu basi.
Bana, nafikiri story umeisikia yoyo ya fundi wa mpira Awesu Awesu. Na nafikiri umemsaidia kwenye hilo tukio, sababu nakumbuka Awesu alikuwa mdogo sana. Leo hii Awesu si unaona kwamba timu ya taifa ya Zanzibar yupo na mafanikio yake nafikiri unayaona.
Nayaona, nashukuru alhamdulillah.
Na hela ya mpira mama unakula.
Nakula, namwombea Mungu ampe uhai, uzima na nguvu zaidi.
Ndio ungemwacha avunjike siku zile.
Unaona eh? Ndio maana ukanambia washabiki hawakukulaumu. Sasa mimi nitajali wapi lawama?
Wakati yule mtoto wangu naona anaumia. Hata hii juzi mechi alocheza.
Aloumia ile.
Aloumia alotolewa uwanjani na Hambalesi. Niliumia sana, sikuweza tena kuangalia mpira, lakini ndo niliko niko mbali na yeye yuko mbali, sina jinsi.
Lakini uliumia.
Aliumia.
Alafu ulimpigia simu muda gani baada ya kulia tukio kutokezea?
Nilimpigia muda ule ule, lakini alikuwa hapatikani. Baadaye nikakaa nikampigia tena mpaka akapatikana. Kanambia mama sijambo. Kaambia sawa, ndo kazi utafanyaje?
Ulicheza netball kwa level gani?
Mimi nilicheza kwamba kwanza nilikuwa naupenda tu ule mchezo la kwanza. Baadaye nikapata ukochi kabisa, nikawa nachezesha watu wengine.
Kwenye netball wewe ulikuwa position gani? Yaani wa center, GS au nani?
Center nilikuwa naranda uwanja nzima, mimi nilikuwa center. Kwa sababu kwanza nilikuwa mwembamba.
Mama Awesu center. Center. Mama Awesu center ilivyokuwa kazi vile pumzio ulikuwa unayo?
Ndio center. Ndio. Sana tu, kwa sababu kwanza nilikuwa siko hivyo. Nilikuwa mwembamba, mdogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa kazi yangu naiweza, naranda uwanja nzima. Nilikuwa center mimi. Kama wapo wanaonijua, wanao kumbukumbu na mimi watasema ni kweli.
Kwa hiyo kumbe Awesu yupo kwenye familia ya michezo. Baba anacheza mpira, mama anacheza netball, mtoto anacheza mpira.
Ndio.
Na familia yote wanacheza mpira au Awesu peke yake?
Sio wote, lakini nusu yake wapo wengi tu.
Nusu.
Na mpaka watoto wetu, watoto ambao wanakuwa sasa hivi bado, mwanangu mdogo anaitwa Inunga sasa hivi kwa mpira.
Anaitwa nani?
Inunga, wanamuita Inunga wenyewe.
Inonga Baka huyo. Wewe katika hizi 5-1, wewe upo kwenye 5 au 1? Wewe mshabiki wa zile mshabiki, yani 5-1. Wewe upo kwenye 5, kundi la 5 au wewe kundi la 1?
Sijakuelewa. Nifahamishe vizuri nikuelewe.
Simba na Yanga, wewe mpenzi wa timu gani? Kuna mmoja alifungua 5, mwingine mmoja akashinda 1.
Simba na Yanga, mie napenda Simba.
Kwa hiyo wewe uko katika kundi la 1.
Mimi napenda Simba kiushabiki.
Kiushabiki.
Ila mwanangu anapocheza popote na
Ndio wewe ndio timu yako.
timu yangu ni KMC. Lakini Simba naipenda, ndo nilotokea nayo tokea mwanzo kwamba nimetokea kuipenda.
Kwa hiyo Simba na KMC, wewe unakuwa KMC Simba.
Napenda KMC. Simba naika kule pembeni.
Mtoto kwanza. Bana, mimi hapa naamini kweli uliingia uwanjani kumchukua Awesu.
Mtoto kwanza. Unaona?
Bana mama nashukuru, ila story ya mama, story ya baba na story ya Awesu itapatikana kwenye Soka Kijiweni. Nitawafuata rasmi huku huku Zanzibar. Nitaongea nao dakika zaidi ya 30. Sawa? Ili mpate kabisa chimbuko kabisa. Yaani kuna burudani nyingi sana, kuna story nyingi sana. Hapa ni chache tu kwa ajili ya MapinduziCup. MapinduziCup unaifuatilia lakini.
Naifuatilia.
Wana kombe libaki Zanzibar au liende bara?
Alibaki hapa.
Mwaka jana limebaki, mwaka huu tena libaki.
Libaki.
Kwa nini yani unaleta ubinafsi?
Sio binafsi. Kwa sababu ndio, lakini tunataka tuweze na sisi.
Si limebaki mwaka jana. Si lishabaki mwaka jana.
Kwani nyewe mmeshachukua makombe mangapi huko? Mbona sisi hatujapata?
Kwa hiyo tuachieni.
Tuacheni tu yabakie tu ya hapa yabakie hapa.
Kwa hiyo ya hapa yabaki hapa.
Ndio, lazima tujikaze yabakie hapa.
Basi sawa, mimi nashukuru Mama Awesu sana, nashukuru na kushukuru sana kwa kutoa ushirikiano. Ehe, kwa hiyo wewe ni Mapinduzi, KVZ au timu gani kwa hapo unaisupport? Au kazi yako hairuhusu kusema?
Kazi yangu hairuhusu kusema.
Imeisha hiyo.